Ndio katika kisa cha kufurahisha ni kuwa mmoja katika matajiri mtaani, watu barazani, kuna tajiri na maskini. Maskini akatoka akaenda barazani pale, akauliza, jamaa, nyinyi hamuoni siku hizi panya wamezidi sana majumbani? Mimi nimeweka nafaka zangu, ngano zangu, mahindi yangu yote yameliwa na panya. Basi kwa sababu ni maskini yule hasikizwi, watakamwambia hakuna panya mchana wala usiku, hoja urongo wako. Akaja tajiri na maneno hayo hayo, jamaa, panya wamezidi sana siku hizi, mimi nina chuma zangu gereji wamezila. Panya kula chuma wapi nao? Lakini wakamwambia sadaqta, unasema ukweli. Ndio atashaira akasema, amma alfaqiru, ama fakiri, idha takallama sadiqan, akizungumza maneno ya kweli, qalu kadhabta wa abtalu ma qala, watasema umesema urongo, na atabatilisha yale aliyosema, hata kama amesema ukweli. Amma alghaniyu, lakini ghani tajiri, idha takallama kadhiban, akisema urongo, atamwambia qalu sadaqta, umesema ukweli. Wama nataqta muhala, na ukuzungumza muhali au kuzungumza jambo impossible, ni yafanyika, yaweza panya kula chuma bwana. Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jalala, pesa mahali popote yamvisha mwanadamu haiba, utukufu na jalal na uzuri na kupendwa na watu. Mahali shahidi ni kuwa mwanadamu yuwakasirika pindi ambapo kwamba wamuomba, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakasiriki kabisa, bali wataka kuombwa sana, na ukimuomba atakupa.